Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited. Kijiji cha Sakalenga kilichopo wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe ni miongoni mwa vijiji ambavyo vimeanza michakato ya kupitisha mpango wa matumizi bora ya ardhi, ambapo mikutano ya halmashauri ya kijiji pamoja na mikutano ya hadhara ya wananchi imefanyika.
Elimu hii ningeomba atoe upana, kwa sababu watu walijimilikisha tangu miaka ya 60, 50 wana maeneo hayo.
Nimezungumza na baadhi ya wananchi walioshiriki mkutano huo na hapa wanaeleza matarajio yao ya kunufaika na mpango huo.
Wa maeneo itakuwa sio holela, halafu pia haki za jamii na hasa wale ambao wana familia aidha sio wengi, ni changa, aidha waliachwa yatima na nini. Kwa hiyo watakuwa na fursa ya kusema kitu au ya kufanya kitu kwa manufaa yao.
Mpango huu tumeupokea vizuri na jinsi tulivyoelekezwa na kupewa elimu hii, nimeona kuna faida kubwa ambazo zinaweza kutokea kama ikiwa si tukaupokea mpango na kufanyia kazi vizuri. Kwanza, faida ambazo mimi nimeziona tutakazozipata ni ile mtu bila kudhulumika haki zake za msingi.
Pili Msati ni meneja wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini kutoka Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi, na hapa ameshiriki zoezi hilo katika kijiji cha Sakalenga.
Mnatekeleza hitaji la kisheria. Kwa hiyo lazima tupange vizuri kwa maslahi mapana ya vizazi vyetu, kwamba tuweke mipango ambayo itatunufaisha bado mwananchi wa kijiji cha Sakalenga aweze kuishi hapa hapa, alime na apate tija ile ambayo inakusudiwa na serikali.
Anasema lengo la mpango huo utakaodumu kwa kipindi cha miaka 10 ni kuhifadhi rasilimali maji.
Pia kuna kazi na timu ya wataalamu kama hii ambayo inaendelea katika wilaya ya Mufindi ambapo kuna vijiji takriban 12, lakini pia na wilaya Kilolo kuna vijiji 8. Kwa hiyo malengo makuu kwamba tutakapomaliza kazi hii kwa ujumla kwamba hivi vyanzo vyote vya maji, iwe mito iwe chemchemu zote ambazo zinapeleka maji katika mto Ruaha, iwe mkubwa au mdogo, kwamba maji sasa yawe yana flow kama vile inavyotakiwa na kusiwe na kikwazo chochote.
Jumla ya wilaya takriban 4 za Mbarali, Wanging'ombe, Mufindi na Kilolo zipo katika mpango huo wa matumizi bora ya ardhi. Kutoka hapa katika kijiji cha Sakalenga hapa wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.